With God. Nitaongea mambo matano. Holiness promote or encourage intimacy with God, and it builds spiritual strength and spiritual stability. Nitatafsiri, acha nirudie. Utakatifu huinua uhusiano wetu na Mungu, the intimacy. Nimefunza kuhusu intimacy, nitaenda nikirudia, lakini sitaongea intimacy ni kusema nini with God. And it builds, na inajenga spiritual strength. Spiritual strength, hiyo ni topic ya wakati mwingine, ni kuimarika kiroho. And spiritual stability. Stability ni kustabilize. Kustabilize, the word stability means steadiness. Steadiness ni kuwa steady. Umekuwa stable kiutakatifu. Spiritual stability inamaanisha spiritual stableness. Stable, being stable. Stable ni kusema wewe uko stable kiroho. Amen. Na nimekuta kuna watu ambao wanaendanga na wave ya mambo. Mtu anasikia story na huko ana wave, anaenda kulingana na hisia zake. Sio vizuri. Tuliambiwa siku moja na Bishop Monde hapa. Tulikuwa tumeletewa na dada wetu Esther, mwimbaji wetu hapa. Na Bishop Monde akasema tusiwe na wokovu wa akili. Wokovu wa akili ni ile unaenda na akili zako. The spiritual stability, the holiness, ina promote au ina encourage. The other word is fosters. F-O-S-T-E-R-S. Foster ni kupromote, ni kuencourage. It is like to ground. Inaweka stability, spiritual stability. Bwana Yesu asifiwe. Hizi magari mnaona kwa barabara, gari ukiendesha sana mbio, unaona inaanza kuyumba yumba. Suspensions. Ndio gari ikaweze kuwa stable. Gari isiyumba yumbe ianguke. Hata kirohoni kuna spiritual stability. Na the spiritual stability ya Mkristo lazima ianze kwa holiness. Praise the name of the Lord, church. And spiritual holiness, in other word, inasimamia Christ-likeness. Andika hiyo, ni very important. To be holy or holiness is Christness. Christness ni kuwa kama Kristo. Unakuwa kama Kristo. Yesu alikaa namna gani kwenye maisha yako? Praise the name of the Lord. So holiness is the habit of being of one mind with God. That is holiness. Utakatifu ni kuwa na mawazo ya Mungu. It is to be in God's presence. Kuwa na mind of God, it is to be in God's presence. Unaona uwepo wa Kristo unatembea na yeye. Now, na you can, hauwezi kukuu kuko kwa Kristo Yesu kama ndani yako unasikia kabisa. Na unajua mtu anajijua. Tuongeeni ukweli wapendwa. Wa wito. Mtu anajua. Anajuanga ako na Kristo au hayuko na Kristo. Si ni kweli? Kabisa unasikia na mimi vile ninaenda sina Yesu. Tuko kwa holiness kidogo. Tuko point 1A. Ninaelezea tu holiness ni nini. Holiness, it is the habit of agreeing with God's judgment. Habit ni tabia. Kuna tofauti ya tabia na character. Character ni tabia, habit ni mazoea. Ile mazoea ya kuagree with God's judgment. Unasema nikifanya hivi nitakosea Mungu. So unasema I'm going to live a godly life. It is hating what God hates. Praise the name of the Lord. Unachukia kile Mungu anachukia, and you love what he loves. Kama Mungu hapendi dhambi, unachukia dhambi. Kama Mungu anachukia jambo ambalo halistahili, wewe unachukia. Na kama ni Mungu amependa maombi, kama Mungu anapenda ukuongee mausia yake, unaongea mausia yake. That is the holiness of God. Lakini tumeanza in God's presence and Christ likeness. It is measuring, this is very important. It is measuring everything. Hiyo ndio holiness. It is measuring everything in this world by the standard of his word. Niko duniani, lakini kulingana na neno la Mungu linasema nini? Amen. Unaangalia dunia inavaa hivi, dunia inaongea hivi, dunia inafanya hivi. Unajua kuna mtu juzi aliniambia hata ukikunywa pombe Hata akaniambia hata Yesu alibadilisha pombe Kana ya Galili ikawa divai, ikawa wine. Sasa nilimuuliza swali, si tuna follow Christ Jesus, we follow his footsteps. Yesu alikunywa? Nijibuni. Yesu wakati alibadilisha, alikunywa? Unaweza kuuliza alibadilisha kwa nini? Tuulize na mke wangu, tulienda Israel, tukaenda Kana ya Galili na watu wakaonja hiyo alibadilisha. Si wine. Si ile ambayo unakuta whatever, I think ilikuwa inaonja Ribena. Kukunywa Ribena ni mbaya. Wanawake igua kunywa joho, ukisikia kukunywa pombe, kama unasikia kiu, enda ununue Ribena. Hapo hamusemi yemeni. So you measure, holiness is measuring everything in this world by the standard of his word. So holiness, andika, tuko kwa spiritual stability. Spiritual stability, maana ingine yake ni firmness. F I R M N E E S. Firmness ni ile ambayo you are firm. Uko firm kabisa kwa Kristo Yesu. Yaani wewe hauwezi ku give up. Praise the name of the Lord. Hauwezi. Unakuta uko firm kwa Kristo, hauwezi kubadilisha. Namba hiyo nyingine ya holiness, the spiritual stability, it is the strength to stand without being moved. Ni ile uwezo wa kusimama without being moved. Yaani unasema mimi sitakubali kutoka kwenye njia hii. Comes what? Because I am in Christ Jesus. That is holiness. So it is firmness of character. Character ni tabia, kuwa na tabia ya Kristo Yesu. Na nimesema hivi, tusiwe tuna mind salvation, mawazo ya ile wokovu ya mind, ile wokovu ya kusema saa hii kukibadilika hivi, kwa hii kukiwa hivi. Ni ile spiritually you are stable. Praise the name of the Lord. Wale ambao watu wako hakika, hata Yesu akirudi saa hii unaondoka. Unajua kuna mtu anasemanga mimi sijui kama anaweza enda na Yesu. So we become number 2, tunaandika, okay, ningeomba niwekee Psalms 15 tuwe kwa point 1. Holiness promotes intimacy with God and it builds spiritual strength and stability. Psalms 15 and verses 1. I think tuna Joyce, wewe ni Joyce hiyo? Ninafikisha sauti hapo. Unajua mko kwa mask. Haya, Psalms, tusome Psalms 15. Watu hapo mko na screen. Can you access that there? Mna access there? Mnaona pale? Mnafikisha macho huko? Haya, tunaweka screen, oh, kuna screen imewekwa hapo. Kama unaona screen inulia mkono mahali ulipo. Kama unaona hiyo imeandikwa hapo. Tusome pamoja, 1 2 go. Bwana, ni nani atakayekaa katika hema yako? Ni nani atakayefanya maskani yake katika kilima chako kitakatifu? Hebu sikia hiyo verse 1 2. Bwana, huyu ni Daudi anaongea na Mungu na anasema, ni nani atakayekaa katika hema yako? That is holiness. Hema ya Bwana ni utakatifu. Ni nani atakayefanya maskani yake? Maskani, it is to habit. Na ningesema nini? Habitant, makao. Unaenda kukaa hapo permanent, firmness katika kilima chako kitakatifu. Verse 2, tunaenda pamoja. Ni mtu aendaye kwa number 2 na kutenda, number 3, number 4, hiyo ni verse 3. Wala hakumtenda. Number 5, hapo kwanza ungesema Mungu nisaidie. Si unajua kuna watu wana expert wa kusengenya watu. Praise the name of the Lord. Na huwa ninasema hivi, hebu nitazameni kwanza, tuko pamoja. Ukiona katika maisha yako, na nisaidie kanisa la Kristo, ukisikia mtu akiongea kitu na hauna evidence ya lile jambo, never speak. Hiyo inaitangwa masengenya. Ukisikia kuna kitu mtu akwambia unaona yule ni msinzi, Alafu unaenda ukiambia watu, nilisikia fulani yako hivi. Masengenyo ni kitu ambacho hauna evidence wewe mwenyewe. Tunaita from horse mouth. Mwenyewe kama Pastor Sami hujasikia kwa kinywa chako. Na hiyo ndio imenisaidia maisha yangu yote hapa, hata hapa kwa ofisi. Kuna watu wanakuja na wananiambia hivi, namwambia ni wewe ulifanya hivi? Okay, ni mimi. Namwambia unataka nini? Mimi nitataka kuokoka. Namwambia mimi sina wokovu, Yesu anakuokoa, piga magoti. Lakini pande yangu 1 2 3. Lakini mtu akikuja akiniambia pastor 1 2 3, naambianga mtu, do you have that evidence? Mtu huyu akikuja hapa atasema hivyo. Ndio naonanga watu wakujangi kwa ofisi sana kwangu, because mimi nitakuset. Maana maandiko, wewe rudi nyuma kidogo Francis. Maana maandiko inasema asiye nini? Tusome verse 3. Asiyesingizia kwa ulimi wake wala hakumtenda mwenziwe mabaya wala hakumsengenya jirani yake. Huyo jirani mko naye kwa plot, Mr. Patrick for example. Ukachukua maneno, mtu akakwambia hivi, ukaenda ukasema hata nilisikia. Hiyo inaitangwa masengenyo. Hiyo haileti kitu kinaitwa spiritual stability. Praise him. Praise the name of the Lord. Spiritual stability encourages and builds. Tumesema holiness inaleta intimacy with God by building spiritual strength, kuimarika kwa kiroho, na pia inaleta spiritual stability. Na ndio naona Daudi anasema mtu huyo atakayekaa katika hema yako haongei uongo kwenye ulimi moyo wake. Siturudi nyuma kidogo, verse 2. Wacha tuzihesabu. Wacha tuone mtu ambaye amequalify kwa holiness. Hata hapa Mungu hata mimi anisaidie. Twende 1, andika hapo 1 ni mtu aendaye kwa haya. Number 2. Nataka kanisa tusaidie. Number 2. Number 3. Wangapi wamequalify asemaye kweli kwa moyo wake? Ninulie mkono. Nuaragia mangoro-inĩ yake. Asemaye kweli. Verse 3. Asiyesingizia kwa ulimi, hauterezangi ulimi wake, wala hakumtenda mwenzie mabaya. Pastor James ako hapa. Nikiambiwa Pastor James ametukana mtu, praise the name of the Lord, haustahili kusema nilisikia Pastor James ameitana stupid ng'ombe hii takataka. Kama haukusikia au mtu mwenyewe mkaenda naye akasema mimi nilisema hivyo, hiyo ni kusema haustahili because umesingizia kwa ulimi wako. And that is why the spiritual stability, you don't carry information or hearsay from point A to point B. Tuseme Martha ako hapa. Maybe Martha kuna kitu ameaifanya, ni example natumia. Lakini kitu hiyo ilienda na ikaisha. Mwingine ameiona next month, anakuja anagonga mtu nayo. Sikia. Before upige Martha, natumia example ni one of a church leader. Usiumize mtu moyo kwa kuchukua jambo fulani ambalo maybe haujui kama alienda akasuluhisha na ukua, ukalete kwa point B ndio uaccuse rafiki yetu, jirani yako. Hiyo ni kusingizia kwa ulimi. Na that is why Roho Mtakatifu hatembei makanisani. Kama tuko pamoja sema amen. Hallelujah. Sikia, wala hakusingizia wala hakumsengenya. Because when you heart as heart, heart ya HURT kwa mtu fulani, maandiko imesema you are not supposed kupanda katika mlima wa Mungu. Nawasaidia wapendwa.
Nawasaidia kwa sababu ya familia. Nimeona mpaka family members, sisters wamekosania kitu. Ati sister yako ameenda ushago, amekaa na mama yako, amemwambia vile huko. Sasa mama yako anakugombanisha kwa simu, anakwambia nilisikia, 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 wewe 1 2 3. Unamuuliza mami, nani alikwambia maneno? Anasema ni fulani. Unashika unasema, kwa sababu na hii wazazi inaongelesha hapa tu. Wale watoto wenyu ni wakubwa. Usiinue mtoto ambaye ako na mali kuliko huyu hana mali. Tafadhali, hata wale wananitazama. Maana huyu mtoto ambaye hana kitu ulimbeba miezi 9 kama huyu ako na kitu. Hao watoto ni wako wawili. Si ni kweli wapendwa? Kwa hivyo kama huyu anakujengea plot, kama huyu amekununulia kitu, wacha yule ambaye unamtumia fare akuje nyumbani. Unaanza kumtusu ukimwambianga hauna akili, haufikiriangi, ulienda Nairobi bororo. Bororo is a Greek word kusema nini? Na Kiswahili bororo ni pululu. Si pululu, ni kuzunguka zungu. Unawewe ulienda Nairobi kuzurura zurura, hauna chochote, rudi hapa mashambani ukae hapa. Hata huwezi kununua sukari, si kupenda, ni vile mami sina. Nilipie nyumba leo. Maana mami ulinibeba miezi 9 kama vile ulibeba fulani. Kwa hivyo ninaomba wale wanafanyiwango hivyo kuanzia leo, Mungu awapiganie katika Kristo Yesu. Hebu sikia wapendwa. Sasa usichukue maneno ulimi wa kusingizia uende ugombanishe yule ambaye kwa familia yenu hana chochote. Tumekubaliana? Ni kwa sababu spiritually that is not holiness. Spiritually you are not stable. Hallelujah. Verse 5 inasema, tuende verse 4. Verse 4 inasema, machoni pake mtu asiyefaa hudharauliwa, bali huwaheshimu wamchao Bwana. Bali ingawa ameapa kwa hasara yake, hayabadili maneno yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ambaye amenitazama, hebu niwape mfano kazuri. Mtu mmoja amenipigia simu, anashindwa kupeleka tithe kwa kanisa yao. We, na ni pesa mingi, 100 plus uko juu. Kama mimi ni mpasta wa chenga chenga, ingemwambia roho anasema nirushie. Nilimwambia fanya hivi, enda kwa kanisa lako, peleka hiyo pesa kwa madhabahu kwa pasta wako. Si ningemtwist na angeniletea mimi. Na kwa sababu mimi sina tamaa na tithe ni ya madhabahu yako, wale wako hapa leteni hapa. Unajua kuna watu niliona wanarushanga pesa kwa wengine. Nina pasta huyu, hii tithe ndio pasta asijue kwa ile ninapataga. Hata nikijua sina problem. Uzuri hapa hatuandikage majina. Wewe kama hutaki nijue tithe yako, nirushie 5,000 kama unapeagwa ngiri 50 top up na ngiri 2, rusha zikiwa 7,000. Niandikie tithe and offering. Nitajuaje tithe yako? Si hapo umetumia hekima. Lakini ukigawanya unasema pastor wa Githurai ngiri 2, pastor wa Kariobangi ngiri 1, pastor wetu ndiye ako na nyingi. We don't divide tithe. Watu ambao wameapa kwa hasara yao, hiyo ndio namaanisha. Kuna watu waliambia Mungu, naongea kuhusu holiness is spiritual stability. Kuna watu waliambia Mungu na wakasema nitakutumikia. Ulikuja hapa ukasema mimi nitakutumikia na moyo. Ulikuwa mahali fulani, kesha zote Friday nitalala kanisani, sitakosa morning glory, mimi nitakuwa intercessor, nitasimama na kazi ya Mungu. Ukaapa kwa hasara yako, ukasema comes what comes what, I will do this for the gospel. Ukaapa, maandiko yamesema kwa hasara yako, mimi nitakuwa nikifast kila Tuesday, every Tuesday. Watu wa Tuesday hapa mseme amen, msiseme semeni na huko ndani. Lakini every Tuesday fasting. Lakini ilifika mahali ukakuta hata umekula siku hizi ya ufast siku hiyo hiyo, inakufundisha nini? You are losing spiritual stability. Spiritual stability.
Na ndio inasema ingawa ameapa kwa hasara yake, hayabadili maneno yake. Huyo mtu anastahili kuwa kwenye kilima cha Mungu. Unakuta uliambia Mungu, nitakuwa nikikupatia 200 za partner every day, every month. Na ukaandika hapo na ukasema, Mungu, nimesindikisha na hiyo 200 nimetoa leo, uone niko serious. Na ukaambia Mungu, I'm serious because today I have. Corona wakati ilikuja, ukaona sasa maana tuko manyumbani, Mr. Jenga hata shinda akinifuata, wacha nisiwe natoa. Na uliapa, you made a vow. Ingawa ameapa kwa hasara. Na hapa ndipo watu wengi, unajua watu wanaulizanga, Pastor niombee, niko na shida, Pastor napitia magumu. Before uende ublame adui shetani, angalia your personal relationship, your spiritual stableness, your spiritual firmness, your spiritual stamina, your spiritual, nimesema nini gani ingine? Your spiritual, your stand kwa Mungu. Angalia uhusiano wako. Naongea na wewe. Jiite kama mkutano, my sister Terry. Jiulize ndani ya moyo wangu, ndani ya maisha yangu, how is my fellowship with God? Kuna kitu niliambia Mungu nitafanya, na hiyo kitu ni kwa hasara yangu, lakini nimekibadili. Daudi amesema mtu huyo hawezi kupanda kwenye kilima cha Mungu. Haleluya kanisa. Oh Mungu Baba, nimekuja mbele zako, ukinipatia gari tatu, God, I will dedicate the third vehicle kwa ministry. Asante. Asante. Saa hii uko na tano. Unajua sijui magari za watu hapa, kuna watu wako na tano. Hey, na watu wanunue magari nyingi katika Kristo Yesu. Si mseme amen wapendwa. Kama unataka Prado sema amen. Kama umechoka kwenda miguu sema Mungu nibariki na gari. It's not a sin. Umenielewa? Lakini angalia kama kuna maeneo ndio uwe kwenye hema, ndio uwe kwenye kilima, ukumbuke holiness is Christ likeness. Na ndio uwe kwenye Christ likeness, kuna mambo fulani tunastahili tuhitimu kwenye maisha yetu. Ingawa umeapa kwa hasara. Twende verse 5. Verse 5 inasema hutoa fedha yake, hakutoa fedha yake apate kula riba. Riba na English ni ha? At tithe is bribe. Watu wale ambao hawapeani bribe. Kuna kazi imefunguka mahali fulani na unastahili wekelee 50,000 ndio hiyo kazi isikuponyoke. Mtu yoyote ameaifanya hapa, hiyo kazi imelaaniwa. Hata ukitoa tithe hapa, angalia ulienda na huko umehitimu, na kwa sababu ya kipendeleo na kupita mlango wa nyuma wa manager, ukatoa, ukatop up 100,000 ndio uchukue nafasi hiyo badala ya yule amehitimu achukue. Kama hapa umeaitoa pesa, mtu wenyu anakuwa mwanajeshi au polisi brother yako, ukaambiwa kunaitishwa 50,000 na mzazi wako hana, ukatoa na akaajiriwa polisi, huyo uende uombe sana na utafute pesa, unalifai uwekelee kwa madhabahu because huyo polisi atakufa mapema. Ni kiandũ a Ngai. Lack of spiritual stability. Ati kuna kibanda nikiko mahali fulani na hiyo duka inaenda. Caretaker na agent anakuambia fanya hivi, nitafutie ngiri 10. Unipatie ngiri 10 nitakuwekea wewe. Huyu akikuja nitamwambia ilikuwa imechukuliwa. Mama mama rabakunta masekete marihande anapeleka na anapeana na mlango wa nyuma. Alafu anaita Pastor James, Pastor Jalaba na Pastor Sami, kujeni mniombee biashara. Mama, ukimwagilia mafuta hiyo biashara hivi, unaianoint, ni moto unaongezea, ni laana. Ni laana. Hiyo biashara utaifunga. Utarudi kwa mfuko, utalipa hiyo biashara maana haitarudisha pesa, na finally utafunga hiyo biashara.
Ukienda uketi ufanye zile mahesabu, zile pesa zote umeenda hasara, umerudi kwa mfuko ukalipa duka, zinakuanga 1 2 3 4 zile ulipitia mlango wa nyuma, tondu Ngai nĩoĩ kwĩrĩha. HOLINESS encourages intimacy. Kutendewa na Mungu si kuwekelewa mikono ufanyiwe. Angalia ni wangapi wamefast na wameomba na tunawajua wamefunga, wanalaranga chini wakiomba, lakini mkitoka hapa atakwambia nipe 20 shillings. Ni wangapi? Mtu anatoka na anakuambia nimeenda prayer center Heaven Gates, nimeenda Katoroni, na anafunga siku 21. Akitoka hapo anakuambia nimetoka prayer center na kwangu nimekuta hakuna chakula. Kai yule ũrathiĩte kũhoya na kũu rĩ, kwa nini hakutumana? Some things lazima tuangalie our relationship with Christ, ile inaleta spiritual stability. We, Pastor Gitahi, hiyo unaongea ni ngumu. Kwa hivyo kama kuna mtu wa jeshi, kuna mtu ulipitia mlango ya nyuma, ukaweka, ukatop up, na wewe ndio ulituma pesa ndio zipitie mlango ya nyuma. Kuanzia leo, enda ufikirie, utafutie Mungu, mwambie Mungu, nimerudi kwako. I did this, I personally. Wacha kusema ati unajua sio mimi nilipea, ni wewe ulituma. Mama yako, wazazi walikuambia, au sister yako alikuambia, na wewe ukatoa. Kwani kudharauliwa na your sister na your brother na mzazi kwa sababu ya kusimamia haki? Haki ya Mungu si inastahili kuliko ya mzazi? Praise the name of the Lord church. Tusalimiane hewani. He, injili ya leo ni gumu. HOLINESS is not a joke. Ni nani atakayepanda? Twende verse hiyo. Ati hakutoa rushwa amwangamize asiye na hatia. Ni wangapi watoto wa maskini wamekosa pesa ya kupeana mlango wa nyuma, wewe ukapeana? Position the qualified poor young person, young man, young youth, akawa akona kila kitu, angechukua hiyo kazi qualification, lakini mkachanga mkaingisha mtu ambaye hajasoma, na ni kwa sababu ya mlango wa nyuma. Hakutoa rushwa amwangamize asiye na hatia, mkaangamiza a qualified guy akakosa hiyo kazi, wewe utalipa. Mtu atendaye mambo hayo hataondoshwa milele. Mtu ambaye anasimamia haki ya Mungu hataondoshwa. Wale wako juu, praise the name of the Lord, hataondoshwa. Na ndio unaona tunawekelea watu mikono, tumeomba, tumefast. Unashindwa kwa nini watu wengine miaka nenda miaka rudi, they don't stabilize spiritually. Unaona kama ako sawa, lakini financially ako na shida. Jiite mkutano, angalia pande zote, usengenya, usingizia, because HOLINESS it encourages, it activates. Inaitwa HOLINESS is spiritual activation. Ni kuactivate maisha yako kiroho. Kama umekuja siku ya leo, umesikia ndani yako kuna kitu nataka Mungu akusaidie, na baada ya kusoma hapo umeona hapa, unless Mungu anisaidie, tutaomba pamoja. Mahali ulipo, simama kama ni wewe, you know your life na ungetaka kuwa stable spiritually.